Kwa majina mimi naitwa Cherry Abraham. Nilipata maambukizi ya virusi vya ukimwi miaka 12, 13 sasa hivi ni mwaka 13 toka nipate maambukizi, kwa sababu nilipata maambukizi mwaka 2011.
Mm.
Yes. Nilitoka Arusha nyumbani kwetu, nikaja Dar es Salaam kwa mamangu mdogo ili niweze kuendelea na shule, lakini ikashindikana.
Okay. Mm. Ulikuja ukiwa na umri gani?
Najua hapa nikiwa na miaka 16.
Mm.
Yes.
Binti tayari.
Yeah. Nikatoka hapa nikaenda Dodoma baada ya mimi kushindwa kuendelea na shule.
Mm.
Nikaenda Dodoma kwa rafiki yangu mmoja. Sitamtaja jina tena kwa sababu alinisikia nimemtaja jina kwenye interview nyingine akakasirika ile ya yes.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika Dodoma nikaenda hoteli moja na yenyewe pia sitaitaja jina kwenda kuomba kazi, lakini sikupewa kazi exactly, ila nilipewa tu part time.
Mm.
Siku moja tukiwa tunatoka kazini usiku nilibakwa na group la wanaume. Nikisema group namaanisha ni watu wengi, siwezi kukumbuka walikuwa wangapi.
Mm. Do.
Baada ya pale nilipelekwa hospitali.
Mm.
Kwanza tulipitia polisi, nikapelekwa hospitali. Lakini baada ya kupelekwa hospitali waliniambia nirudi baada ya muda fulani kwenda kucheki, kwa sababu walinipima pale nikawa sina maambukizi.
Mm. Sawa.
Waliponiambia nirudi baada ya muda fulani kucheki, sikurudi. Kwa sababu kikawaida kwa mwanadamu yoyote lazima kile kitu kikuchukue.
Mm. Mm. Mm.
Mtu ambaye hajapitia hali yangu hawezi kunielewa unless amepitia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niliondoka nikarudi Dar kwa hasira.
Mm.
Baada ya kurudi Dar nikatafuta mwanaume. Sawa, nikawa naye kwenye mahusiano.
Mm.
Yaani nafikiri hapa naomba nieleweke kidogo kwa sababu tu ya frustration. Nikaamua kuendelea na maisha yangu kwa sababu sasa nilikuwa siendi shule, hamna wazazi, hamna uangalizi, it's just me, I was that small girl. Kwa hiyo sikuwa na uangalizi ule wa kutosha chini yangu. Baada ya kupita kama mwaka mmoja ambao ndio ilikuwa ni mwaka 2012 mwishoni, nikawa nasikia mwili wangu hauko sawa. Kama naumwa hivi, kama napata homa, na nikikumbuka yale maneno hofu inanijia.
Mm. Maneno gani ulikuwa unakumbuka?
Nikasema ngoja ni daktari aliniambia ni lazima uje kupima, kwa sababu usipokuja kupima endapo utakutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi unaweza ukapata ukimwi ukafa. Yaani kuna maneno mengi waliniambia, kwa hiyo nikawa najaribu kurecall. Ikabidi nirudi Dodoma. Nikapelekwa
Dodoma kwa nani sasa?
hospitali ambayo nilicheck, nilikuwa na namba za daktari ambaye alini attend, ni mwanamke. Kwa hiyo ikabidi nirudi Dodoma.
Okay.
Nilivyorudi akanipass kwa daktari mwingine anaitwa Chioma.
Mm.
Huyu daktari namtaja kwa sababu always namshukuru. Ndio daktari aliyeni counsel, alikuwa anafanya kazi chuo cha UDOM.
Mm.
Alikuwa ni daktari wa pale kitengo cha HIV.
Mm.
Ndio daktari ambaye alini counsel. Kwa sababu nilipofika Dodoma walinipima, waliponipima, yani kipimo hata hakikucheza, mistari miwili ilijichora kwa ukali sana, yani rangi ilikolea kweli kweli.
Mm.
Basi wale madaktari wakaniambia tutakupa daktari ambaye atakucancel kwa sababu sisi sio madaktari kitengo cha HIV.
Okay.
Yes, kwa hiyo nikaenda mikononi kwa Dr. Chioma, akaongea na mimi akaniambia, Cherry, mimi hapa unavyoniona nimeattend wagonjwa wengi sana wa HIV na mifano hai ninayo, wanaishi wanaendelea na maisha yao. Huu sio mwisho wa maisha, tumia dawa, endelea na maisha. Ilinichukua muda kiukweli kujikubali, kujaribu kufikiria nimetoka familia ambayo haieleweki.
Mm.
Nikasema sasa mimi jamani itakuwaje? Nikafikiria lakini
Ulikuwa na nani?
peke yangu.
Mm.
Nikafikiria lakini baadaye nikaona no, this is my life. Haya ni maisha yangu, hata kama nikilialia, nikitia huruma, so what? Kapiga moyo konde, kaanza kumeza dawa zangu, maisha yakaenda. Nilipotoka Dodoma nikasema sasa nitaiambiaje jamii kama nimebakwa? Haiwezekani. Hii ni aibu.
Mm.
Nikarudi kwa yule mwanaume nikaendelea kuwa naye kimya kimya. Nikasema obviously nitamwambukiza tu at the same time. Yaani kuna itafikia tu point nitamwambukiza. Nikishamwambukiza tutaenda kupima. Kwa hiyo nitamsingizia yeye ndo ameniambukiza mimi.
Mm.
Basi kweli baada ya muda fulani nikamwambia
Kwa ulirudi bila kumwambia na ukaendelea kushiriki naye.
na dawa nilikuwa sinywi vizuri, nilikuwa nakunywa leo naweza nikakata wiki tatu mwezi sigusi zile dawa.
Ulikuwa unaogopa
Nilikuwa sizitaki kwa sababu mwanzoni ukiwa unazianza kuna matatizo unapitia, kuna mawenge mawenge unayapata.
na hali unajisikia? Okay.
Basi nikawa naziacha, zikawa zinanikera. Siku moja nikamwambia tu like twende tukapime. Akaniambia why, kwa nini, mbona umesema tu haraka haraka? Nikamwambia tu twende tukapime. Mimi nahitaji twende tukapime. Akasema sawa.
Kufika kule, kwa sababu mimi nilikuwa nimejihakikishia kwamba he will be positive. Tulipofika, kwa my surprise akawa negative. Mimi positive. The guy hakuangalia nyuma wala hata kutaka kujua. Yaani hata sikumuona alipoteaje katika yale mazingira.
Usiniambie.
Akawa hana.
Yes. Hana, ndio. Daktari akamwambia hauna HIV, lakini mwanamke wako ana HIV, ila tunaweza tukakaa tukaongea hakutaka kusikiliza. Shui, akaondoka.
Mliagana hapo hospitali?
Yaani hata kuniaga.
Hakuaga, kakimbia mbio.
Akaondoka.
Mm.
Basi mimi nikakaa pale mwenyewe na daktari. Daktari akaniuliza ulikuwa unajua? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa kwa nini hukumwambia? Nikamwambia mimi I feel shy, mimi nitaambia watu nimepata HIV, nilikuwa nataka kumpata mtu ambaye nitamsingizia, nitambebesha mzigo.
Mm.
Yule daktari akaniambia no, sio sahihi Cherry.
Yeah.
Why doing that? Kwa nini ufanye hivyo? Basi akaongea na mimi pale. Kweli na mimi baadaye nikarudi nikajitafakari, nikasema kwa nini nifanye hivi? Huu ni upumbavu.
Mm.
Basi nikaanza kunywa dawa zangu tu mwenyewe vizuri, nikajikubali. Baada ya kujikubali, baada ya muda fulani nikapata mume, akanioa kabisa kwa ndoa.
Mhm.
Nikamwambia kabisa ukweli kwamba mimi ni HIV positive na yeye alikuwa HIV negative. Lakini hapo ni baada ya mimi kupewa elimu sana.
Ambaye ni huyu sasa.
Hapana. Hapana, hapana. Baada ya kuolewa na yule mwanaume nilibahatika kupata watoto wawili, lakini baadaye pia tulishindwana. Nikaondoka. Ndio nikakutana na Elton.
Na mpaka mnaachana yule?
Watoto wangu wako negative, baba yao pia yuko negative.
Mpaka mnaachana.
Mpaka tunaachana mpaka kesho.
Ndio ulizaa naye watoto wawili.
Yes.
Na okay. Baada ya hapo
Nikakutana na jamaa.
Elton.
Yes. Nimezoea kumuita jamaa, hilo ni jina lake. It is not like yeah, yes,
Mm.
Jina yake jamaa pia.
Dage. Yes.
Okay. Mhm.
Nikakutana na Elton. Tulipokutana na Elton, nilimtafuta Elton kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, sitalifafanua sana hili swala, ila nilimfuata kwa sababu ya mambo yangu ya kifamilia. Kuna mambo yalitokea makubwa sana huko nyuma, kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu wa kuniambia let it go.
Mm.
Hiyo trauma inakutafuna, ndio maana hauendelei.
Mm.
Kwa hiyo nilimtafuta nikamuelezea matatizo ambayo napitia kama mwanadamu.
Mm. Mm.
Akanisaidia psychologically. Akaniambia Cherry, kama unaweza kuishi wewe na kuwa mzuri hivi na kuendelea na maisha mengine, kwa nini usiweze kufanya hiki?
Mm.
Kwa hiyo kwenye process siku moja nikamwambia, kwa sababu kiukweli alikuwa hanifuatilii kwenye mitandao ya kijamii wala nini. Na mimi sikuona kama ni mtu ambaye yuko interest na mimi, kwa sababu tulikuwa tunakutana, tunaongea vizuri, ananiachia naenda. Lakini siku moja akaniita sema, akaniambia nina maongezi serious na wewe, unaweza kuja? Nikamwambia yes. Nikaenda nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake akaniambia kiukweli inabidi sasa ni wakati wa mimi kukwambia ukweli, usinichukulie vibaya. Nikamwambia okay. Akaniambia mimi nakupenda na ninahitaji uwe mke wangu. Na hapo nilikuwa single. Kwa nimetoka kwenye purukushani za mahusiano.
Mm.
Nikasema huyu naye ndoa tena.
Mm.
Nikamwambia are you serious? Akaniambia yes. Nikamwambia haya bwana, mimi ngoja tu nikwambie ukweli, mimi natumia ARV. Akaniambia ARV za nini? Nikamwambia mimi naishi na virusi vya ukimwi. Akaniambia wewe muongo bwana. Nikamwambia kweli. Akaniambia Cherry uko serious? Nikamwambia yes. Mbona huonekani kama una virusi vya ukimwi? Nikamwambia hamna, mbona watu wengi tu wanaishi na maambukizi na hawajulikani. Mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi huwezi kumjua kwa kumtazama hivi.
Mm. Mm.
Akaniambia sawa, pamoja na kwamba una virusi mimi nakupenda. Nikamwambia are you serious? Akaniambia mimi nakupenda. Basi siku hiyo hiyo alivyonitongoza, siku hiyo tuka have sex. Kwa hiyo tulivyo have sex, baada ya kumaliza sasa tumepumzika hivi like, nikamwambia lakini mimi ni undetected.
Ah, siambukizi.
Yes, siwezi kumwambukiza mtu virusi vya ukimwi. Akaniambia mimi sijali, hata kama ungekuwa unaweza kuniambukiza, mimi nishakupenda na imeisha hiyo.
Asante.